The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Kuna vipi ikiwa ndani ya Mambo Mseto TatuChachu nami Queen Kadot Selly Amutabi. Leo nipo naye gwiji all the way from TZ, ukipenda Bongo. Darassa ndani ya nyumba. Wasalimu wa Kenya tu.
Yes, ma'am. Mambo vipi? 254. It's Magic Music Boy Darassa CMG 254 Champion Boy.
Tumerelax, hatuja paniki, shughuli bado mbichi.
Yes.
Anyway, swali la kwanza, maswali tatu kali.
Yeah.
Swali la kwanza, ulivunja ubikra wako lini?
Oh yeah.
Wakumbuka ama ukumbuki?
Kuna miaka 11.
Miaka 11.
Oh, no.
Are you serious?
Shit. Ah, ilikuwa before. Ah, yeah, yeah.
Wait, how old were you? Ulikuwa na miaka mingapi?
Before. Ah.
Sema. How now?
No, better. I can't tell them.
No.
Ah.
Sasa lazima tuwaambie.
Yo, siwezi.
Niseme siseme?
Ah, come on.
Wacha niwape basi approximation kidogo.
Okay.
Between 6 and 10 years. Seriously, Darassa?
Yeah. Ah, no, it's kwa sababu moja.
Mbio zilikuwa za nini?
Utundu tu, but unajua baadaye unakuja utundu unakuwa mwingi.
Ah! Wewe kuwasumbua watu kwa mchanga wewe.
I wanna know everything. Kwa mdogo kwa nataka kujua kila kitu.
My goodness.
I wanna know why. Hey, I'm here.
So niwaambie.
But yeah, no. But you know, no, but sometimes ni fresh kufanya vitu vingine mapema, eh.
Niwape approximation tu. 6 and 6, between 6 and 10.
No, but don't try this.
Don't try this, yeah. Alifanya kwa sababu ya utundu ulivyosikia.
Don't try this. Don't do that. Utundu ulikuwa mwingi, but sio inspiration.
Okay. Kitu kimoja ambacho umesema kuwa una mchumba.
I'm of course nitaoa.
Wapanga kufunga ndoa, sio? Kitu kimoja ambacho kilikuvutia kwake.
Kwanza she's real to me kwa sababu nimemjua kwenye mazingira ambayo Darassa asingeweza pengine sio picha ambayo iko sasa hivi au picha ambayo ingeweza kumwendesha mtu yote akataka kukaa karibu. So naamini yuko hapo kwa ajili yangu, sio chochote kingine.
So ulimjua kabla kuwa superstar ama?
No, nilikuwa kwenye nafasi ambayo sio ambayo tunaiongelea. Niko kazini but sina nafasi nzuri kazini kama sasa hivi ambayo msichana yote anaweza kuwa proud kusema,
Ungempanda huyo.
so I know she did a lot for me.
So alikukubali jinsi ulivyo, tuseme hivyo.
Yeah, I know and I appreciate that.
Binadamu wa kawaida kila mtu ana mapungufu yake. Upungufu wako mmoja tu ambao kidogo huu unakutatiza. Mwingine anasema kwa mimi na hasira nyingi, wewe yako ni gani?
Yeah, sure. Kwanza sio muongo, nafanya na sometimes napishana na watu wengi. Watu wengi wanapenda uongo. So mapungufu yangu mimi sio mzuri kwenye uongo. Kama napenda kitu napenda na utajua. Kama sipendi kitu there is no way. So kwa kufanya hivyo napishana na watu wengi.
Tunasema kwa you're brutally honest kwa kimombo.
Yeah, I'm just honest guy. Sasa hiyo ni kwa kuwa honestly mara nyingi
Unafeel hiyo ni upungufu wako, huo ni upungufu wako.
haya ni mapungufu yangu. Kwenye kazi yangu mi beat kama sio kali sio msanii mzuri kabisa. Kwa nikikosa beat kali mi ni msanii ambaye siwezi kufanya kitu kizuri. That's my weakness.
At least amekubali. Akikosa beat kali, anakosa kuwa msanii mkali.
Hamna kitu ambacho, of course, yeah. That's my weakness.
Aya, check out his new song Sho Madjozi, Darassa I Like It pale kwenye YouTube. Mwah, kwaherini.